God. Word of God. Listen, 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 listen.
Hallelujah.
Hallelujah.
It's not if you give, if you pray, if you fast and pray. Kuna wakati mwingine una combine fasting and praying, lakini ikitokea umefunga na hukupata nafasi ya kuomba, sio kwamba makufunga kule kumekwenda bure.
Kama utafunga na kuunganisha kufunga na kuomba. We have time to fast, didn't have time to pray. It doesn't mean that the fasting has gone in vain.
Mungu anaangalia nia, alafu anaangalia tendo ambalo ulifungia kwa ajili ya hilo na uaminifu wako kufunga mpaka kipindi kizima kimeisha.
So God is watching your the whole time.
Ni tendo kamili. If you pray, when you pray, ina maana kuomba ni kawaida yetu, ndio sera zetu, ndio maisha yetu.
So it's on life.
Our life is prayer. When you pray, maana yake nini? Maana yake ni kwamba you are expected to pray.
And
Na maombi mara nyingi sana watu wanajua ili upate kuomba vizuri lazima upate nafasi ya masaa kama 3 upige maombi, Baba katika jina la Yesu.
prayer so many times. If you need to pray well, you need to find like 3 hours praying.
Unafahamu vitu vingine ni kujua tu kuomba maana yake nini.
Some things.
There are times when I pray in one sentence or two sentences na napata majibu. Sema amen.
And I just for amount.
Prayer, maombi, I don't know kwa nini somehow tumetengeneza maombi yanaweza kuleta majibu. Tumefunika lijitu limoja likubwa lizito ambalo sisi wenyewe tunashindwa kulibeba. Nikipiga magoti hapo nitaomba, lakini nikisimama hapa pia nitaomba, nitapata majibu.
Even to carry yourself. If I was standing here, I'll pray, I'll receive the answers.
Lakini pia nikikaa kwenye kiti changu nikamuita Mungu nitapata majibu, na nikipiga magoti nitapata majibu.
Even call upon God, I'll also answers. And if when I'll also receive.
Na nikiwa njiani natembea naelekea nyumbani Kihonda, njiani nikasema, Baba, I have an issue here.
So you're walking on my way,
1, 2, 3, 4, 5, 6. I pray in the name of Jesus.
sita, ninaomba katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Na nikiona mambo vipi, nanena kwa lugha wakati niko njiani natembea, I speak in tongues.
And if I say things, I'll just speak in tongues. Ninanena kwa lugha.
Nikiweka mbele za Mungu yale ambayo ni mahitaji nahitaji.
Bringing the needs before the Lord.
That's prayer.
Hayo ni maombi.
Na Mungu anajibu.